Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kuniwezesha kuyasema haya machache ambayo nakwenda kuyasema leo. Nitoe shukurani zangu za dhati sana. Sintoweza kuwataja majina wote, lakini niseme sina cha kuwalipa wote. Mwenyezi Mungu atawalipa, wanawake kwa wanaume. Kila mtu alitoa kile anachokiweza kutokana na nafasi yake. Kuna aliotoa ushauri, kuna aliotoa pesa, ili mradi T.R.Msigwa akamilishe safari yake. Nina kila sababu ya kusema leo nimemaliza safari yangu. Safari yangu ilikuwa ni kutafuta suluhisho la watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Safari yangu ilikuwa ni kufuta taarifa inayomtambulisha kuwa mtu huyu amepata maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Yaani ule mstari wa kwanza ufutike na mtu awe huru na aweze kuishi na maisha yake pasipokuwa na mashaka yoyote ile. Safari hii haikuwa ndogo, haikuwa nyepesi, safari ilikuwa ngumu sana. Lakini nina kila sababu ya kusema tena, sina cha kuwalipa wote walionisaidia kufikia hapa nilipo leo. Namkumbuka mzee wangu akiitwa Mzee Apele, ambaye ndio mwanzo au muasisi wa kunifundisha nini maana halisi ya vyanzo vya chimbuko au mwanzo wa chimbuko la maradhi yanayoweza yakabainika kwa mtu huyu ni positive. Nakumbuka kipindi hicho nilikwenda Sigunga kumtembelea mzee wangu. Sigunga alikuwa ni rafiki ya baba yangu, alikuwa ni mwanaharakati. Alinifundisha, sina cha kumlipa mzee huyu, bahati mbaya alinieleza mambo mengi sana. Akaniambia, mwanangu, nakueleza kauli ambazo sintozisahau. Aliniambia, mwanangu, nakueleza, utajua thamani ya haya ninayokueleza ndani ya miaka 20 ijayo. Sio leo nakueleza. Leo huwezi kuona, miaka 20 ijayo. Lakini kubwa zaidi nakusihi usitetereke, simama kwa kile ninachokueleza. Utafanikiwa. Utachelewa kufanikiwa, lakini utafanikiwa. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema mzee Apele. Nikakutana na mzee wangu mwingine, Mzee Hamadi Kikanya, ambaye alinisaidia sana mahesabu ya kuondoa kiwango cha virusi kwenye damu. Tulikuwa tunaelewana sana, ni mtu mzima sana. Alikuwa ni mfanyakazi wa railway ambaye alinisaidia sana kimawazo. Nilikuwa nawasha gari na kwenda mkoani Kigoma, nakaa naye chini tunazungumza. Akaniambia, mwanangu, utachelewa kufanikiwa lakini utafanikiwa. Nimkumbuke sana, nimtaje sana Alimul Kitabi, mjuzi wa kitabu, Mufti Shaban Isa Simba. Alikuwa akini please kwa mifano mingi sana, akinipa historia nyingi sana, jinsi alivyokuwa anauza juice, changamoto alikuwa anakutana nazo, usia mwingi, maelezo mengi. Nilikuwa nakaa na Mufti Simba kuanzia saa 2 mpaka saa 6 usiku. Alikuwa na seli yake ajabu sana, akizungumza na mimi anasinzia. Akiamka ananiambia tuliishia hapa, ushauri wangu ni ABC, ukiuzingatia utafanikiwa.
Nilienda kumtembelea Mufti wa Zanzibar, mpaka leo yupo, Mwenyezi Mungu amjalie umri mrefu na afya njema. Kila nikienda Zanzibar, nyumba ya kwanza baada ya kukaa pale ninapofikia, nyumba ya kwanza na kwenda kumwamkia Mufti wa Zanzibar, ananiambia, mwanangu, utafanikiwa. Leo nafarijika kusema bila hofu, nimemaliza tafiti yangu. Hawa niliowataja ni wachache, wengine wengi sijawataja. Nilikuwa pale Mwanza Victoria, kuna babu yangu mmoja alikuwa anaitwa Mtumwa Seleman. Kulikuwa kuna nyumba ya kulala wageni inaitwa Victoria pale, kulikuwa kuna duka ile stendi ya zamani kabla ya stendi mpya. Alikuwa akifanya shughuli zake pale, lakini mzungumzaji mkubwa nilikuwa ni mimi. Nikitoka Mabatini na kwenda pale kukaa naye kuanzia sala la asiri tunaanza kumpiga maswali, tunazungumza naye. Ni mwanachuoni mkubwa sana, viongozi wote, mamufti wote walikuwa wanaenda kwake. Alinieleza maneno mengi sana mzee wangu yule kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi, na aliniambia naamini utafanikiwa. Kwa hiyo nina mengi ya kusema, lakini si wakati wake. Wakati wa leo ni kusema nimefunga tafiti yangu. Nimefunga tafiti yangu, na sikufanya tafiti hii kwa niaba ya kumridhisha fulani au fulani aone mimi najua. La, nilikuwa najua nilipotoka, nilikuwa najua ninapoelekea. Sikusikiliza mawazo ya watu, kwa maana sikuyafata niliyoyaona hayastahiki niyafate, lakini nilikuwa mtiifu mkubwa sana wa kuyasikiliza kwa umakini sana, lakini mwendo wangu ulikuwa ule ule. Mufti Simba aliwahi kuniambia neno moja, akanambia, mwanangu, muelekee Mungu. Mungu atakuonesha njia itakufikisha pale unapotaka. Nami naamini pasipo mashaka yote yale, kwa ushauri wa mapenzi makubwa na Mufti Simba, nimefika pale nilipokuwa napataka. Kwa hiyo dhamira ni kuwashukuru wote, na wale nisiowataja wasijisikie vibaya hata kama hawapo duniani. Kufa ni kuhama kutoka katika mji huu kwenda katika mji mwingine, sio kama hasikii. Hapana, kwa imani yangu aliotoka duniani anasikia na anaona. Naamini wazee wangu wameona na wamesikia kama kijana wao sasa amemaliza safari yake. Kuna watu wataochelewa kufikia tunapotaka kwa muda tunaotaka, lakini naamini tunaweza kufika tunapotaka hata kama kwa kuchelewa, lakini tutafika tunapotaka kwa muda usiokuwa rafiki. Lakini naamini kuna watu watafika kabla ya muda tuliotaka na kila mtu atafurahi. Haimaanishi watu wote watapona na haimaanishi watu wote hawatopona. Hapana. Kwa uwezo wa Mungu tutafurahi pamoja. Hii ni nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, kuna watu kazi yao ni kukopi. Uwezo wa akili yao hawawezi kubuni jambo, hata kama ana taaluma nzuri. Tunaweza kumwita profesa, tunaweza kumwita vyovyote utakavyomwita, lakini anaweza akawa hana uwezo huo. Kipaji na taaluma ni vitu viwili tofauti kwa mtazamo wangu. Mtazamo wa mtu mwingine si upingi, ni vitu viwili tofauti. Kusoma na kuelimika kwa mtazamo wangu ni vitu viwili tofauti. Ninafahamu kuna watu wamebobea kwenye masuala ya tafiti, kuna watu wamesoma sana kwa mujibu wa taaluma hizo walizozisomea, lakini hawajapata walichokuwa wanakitafuta. Haimaanishi hawana taaluma na kadhalika, hapana. Mimi kwa mtazamo wangu, kila jambo na wakati wake na kila jambo Mungu akitaka. Kwa mtazamo wangu, si mtazamo wa mtu mwingine. Mtu mwingine ana haki ya kufikiri na kupanga, lakini T.R.Msigwa hakufanya tafiti hii kwa kumridhisha mtu au aonekane kwa mtu fulani amefanya tafiti ya kisayansi bora inayokubalika. La, sifa ya Mungu kila mtu kumpa akili yake, uelewa wake, mtazamo wake. Ndiyo maana Juma Balo aliwahi kusema, jicho halilaumiwi kutazama. Kuna mtu anaona mbali, kuna mtu anaona karibu. Huwezi kumlaumu anaona karibu, huwezi kumlaumu anaona mbali. Na kupata Waswahili wanasema jitihada hazishindi kudra. Unaweza kuwa na jitihada kubwa, lakini kudra ya Mungu ikakufanya usipati. Tulimuona mzee wetu mmoja pale Zanzibar, mwanasiasa wa chama fulani, amejitahidi sana kutafuta urais katika taifa lile, hatimaye ameondoka, hakupata. Mungu hakutaka apate. Ni mtazamo wangu, lakini mtazamo wangu. Niseme machache, naamini nafahamika sana, watu wengi wananifuatilia sana. Niseme machache sana. Mtu anatakiwa kunywa maji lita 1 saa 12 asubuhi. Mtoto ana utaratibu wake. Mtu mwenye matatizo ya figo au moyo ambayo mwili inajaa ana utaratibu wake, lakini mtu ambaye hana mashakili yote hayo ana utaratibu wake. Lakini anatakiwa kunywa maji lita 1 saa 12, ndani ya dakika 30 awe amemaliza lita 1. Atapumzika mpaka saa 1. Saa 1 anapambana na Charmin Tea. Charmin Tea nilivumbua mimi baada ya kutafakari kwa kina, mtu anoishi na VVU hana chai yake ambayo itakuwa na msaada kwake. Nikampa mwenzangu ambaye anaweza kuitumia Charmin Tea hiyo ili kuongeza kipato katika shughuli zake zinazomuingizia kipato. Lakini bahati mbaya, lakini ndio wasomi wa sasa, wasomi wengi wa sasa mtazamo wao ni wa ajabu sana. Lakini naamini muda ukifika anaweza kaifanyia kazi vizuri katika upande wake na ikamletea tija nzuri kama atatambua hilo katika safari ya harakati zake. Kwangu mimi ina faida kubwa sana. Inaifanya damu baada ya sumtaka zile za mwili kutoka kwa njia ya haja ndogo, damu inakuwa nyepesi mno na inakwenda kwa haraka zaidi. Wakati huo tumepunguza kidogo taka mwili kwa lugha nyingine, tunakwenda kuifanya damu kuwa nyepesi. Na kuna kitu muhimu sitaki kuzungumza, so najua watu wengi ni wataalamu wa kukopi. Kuna madini fulani yanapatikana na bakteria fulani wanaondoka baada ya kunywa Charmin Tea. Saa 2 kamili anakwenda kupambana na 4A9 ambayo ndio msingi imara wa kuimarisha mfumo wa kinga ya mwili wa mwanadamu. Anakwenda kupambana nayo hiyo saa 2 kamili. Inapofika saa 3 anakwenda kutumia 4A5. Ukitizama kutoka kwenye Charmin Tea, kutoka kwenye maji lita 1 Charmin Tea saa 1, saa 2 4A9, saa 3 nini 4A5. Kwa utatu huu au unne huu kuanzia maji mpaka hapo ni vipengele vinne. Ukitumia kwa uangalifu, mimi nakataa kabisa, kwa mwezi lazima upate angalau 70% ya mafanikio kama sikumaliza tatizo la mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Kazi iliyobaki kwangu ni mbili tu: kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu anijulishe nani adui yangu na anatumia njia gani Kutaka kuangamiza ndoto yangu na lengo langu. Namna gani nitamjua haraka? Namna gani nitamdhibiti haraka? Hii ni kuendelea kumwomba Mungu kunipa uwezo wa fikra, ni kitu gani niweze kufanya ili niweze kufikia mafanikio. Na hapa namkumbuka sana Mufti Simba, namna gani alivyonifundisha kuvaa mawani. Kwa kweli naona, namshukuru Mungu sana Mufti Simba, Mungu akuweke mahala pema. Ushauri wako kwangu ulikuwa ni wa dhati kutoka ndani ya nafsi yako. Kwa mapenzi makubwa uliokuwa nayo kwangu, sina cha kulipa. Mwenyezi Mungu akuondolee adhabu ya kabri na akulipe mema peponi. Amin ya Rabbi. Kwa hiyo hii ndo kazi kubwa iliyobakia kwangu, lakini naanza kufanya kazi sasa taratibu, huku nikiendea huko, hata kama naona watu wengi wanavutika kwangu kunitafuta kutokana na sifa ya vipengele vitatu hivi: Charmin T, 4A9, 4A5. Hakutokosa watu wenye tabia za kutaka kukopi, kutengeneza 4A5 feki, kama kijana mmoja ambaye tunakwenda kumuonya, na kijana huyu anaitwa Abdalla. Tutalitaja jina lake kwa ufasaha zaidi kesho. Tutamuonya kwa mara ya pili, na tutamuonya aliyomleta kwetu, na tutamueleza, bwana, mara kwanza umetusihi tusichukue hatua, sasa hivi tunamuonya kwa mara ya mwisho. Kuna watu wengi sana wanatafuta njia ya mkato ya kupata Charmin T, 4A9 na 4A5, huku wakidanganyika kijana huyu anafanya kazi na T.R.Msigwa. Nikiri wazi, aliwahi kuletwa na rafiki yetu Swahib, na tulivyomwambia bwana, kijana huyu tabia zake hazivumiliki, habebeki, tukaachana naye. Kwa hiyo bado anatumia fursa hiyo kusema kuwa yuko na T.R.Msigwa na ni maagizo kapewa na T.R.Msigwa. Niseme maneno mawili muhimu. Neno la kwanza, T.R.Msigwa sishindwi kuachia 4A9 na 4A5 kwenye kila kona kwa sababu ya kupata kipato cha haraka. Hapana. Kwa ubora wa Charmin T, ubora wa 4A9, ubora wa 4A5 unahitaji umakini wa hali ya juu sana. Tukifanya pupa na papara, hatutofika kwenye lengo tunaolitaka. Na lengo tunaolitaka ni kuhakikisha Waafrika wenzetu waliokuwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania wanaondokana na kula karanga, wanakuwa na mbadala wa kudumu katika safari ya maisha yao. Kwa lazima tuwe makini sana. Safari ya miaka 15 sikukimbilia haraka kukaa kwenye maredio na kwenye TV, hapana. Nilikuwa nazungumza taratibu sana. Kuna waliopuuza, kuna walioona masihara, kuna walioona vipi, lakini nilikuwa najua natoka wapi, wapi naelekea. Leo kanifata kaka mmoja mwenye umri takriban miaka 50 hivi. Ananiambia, T.R.Msigwa, mimi nimeathirika, nakula dawa, lakini naumia zaidi. Mke wangu amepotea, yani amefariki miaka kadhaa, kaniachia watoto wadogo. Hawezi kukaa bila mke kwa sababu watoto wanahitaji uangalifu na mimi kazi yangu kuhangaika barabarani. Nimeoa mwanamke tumekaa naye takriban miaka 2.5. Mwanamke huyu ameondoka kwangu mimi nikiwa sipo, na nimekuta matangazo katika mji fulani, ananizagaza mimi ninaishi na VVU. Ni kitendo kinaninyima raha sana. Sasa huyu ni kaka alionikabili uso kwa macho, na ni wengi sana wananikabili uso kwa macho, wanaonesha namna gani wanavyoumia na changamoto hizi. Wanaumia na kula vidonge kwa muda mrefu, wanaumia kwa madhara wanaoyapata, wanaumia kutokana na kunyanyapaliwa au kutazamwa kwa jicho la hovyo Na baadhi ya watu ambao bado hawajaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wamechoka. Unaona kabisa mtu mzima anakuambia T.R.Msigwa, nimechoka, anakuja kunitupia dawa. Mimi sio mjumbe wa nyumba kumi, mimi sio chochote, lakini ananiletea kuniambia nimechoka. Nashukuru Mungu, namshukuru Mungu kuona nimemaliza safari yangu. Ni matumaini yangu ndugu zangu hawa watafanikiwa pasipo mashaka yote, tena kwa muda mfupi sana. Tutachelewa sana sana, tumechelewa miezi mitatu. Natambua kuna dada mmoja yuko Tanga, lakini mwambia sasa lazima tukutane pamoja tuzungumze, nione damu yake, nione anavyopima. Naye nimefurahi ameniahidi kuja Dar es Salaam kukutana na mimi ili tuone. Mtu mmoja huyu, labda kuna mwingine amerudi nyuma, amekata tamaa, simjui. Nina rafiki yangu mmoja ambaye ni ndugu yangu, yupo sasa hivi nafikiri yuko katika taifa la Omani, sina hakika sana, yuko katika taifa la Omani. Nasikitika kuona yeye hajafikia katika lengo, na ni kwa sababu nyingi tu, si kwa sababu ya utumizi wa dawa. Hatumii jinsi ninavyotaka, lakini ndugu yangu, nasikitika sana ndugu yangu huyu kwa bado ipo sasa, sijui yupo hai au mzima au kafa, sijui, sijafuatilia, ni huyo. Lakini kuna ndugu yangu mmoja mwingine ambaye nilimshauri kutokana na kugundua udhaifu wa vipimo vyetu vya ndani na changamoto zake, tutafute vipimo vipya. Sikumuona tena, sijui yupo hai au kafa au vipi, sijui. Kama yupo, naamini iko siku tunaweza tukakutana tukasaidiana. Yuko Simanjiro. Kwa wagonjwa ambao hawazidi watatu na sijakaa nao mezani tukatizama damu zao. Tulokaa nao mezani, walionifata wanafurahia kuishi bila mistari miwili. Kwa hiyo madhumuni ya mazungumzo yangu ya leo ni kuwashukuru wote, hata kama kuna baadhi nimewataja majina, lakini nawashukuru wote hata kama sijawataja majina wengine, kutokana na mchango wao na ushauri wao kwangu. Nawahakikishia kwa uwezo wa Mungu nimemaliza safari yangu. Kilichobaki ni kuendelea kutengeneza mfumo madhubuti. Na naomba nieleweke, miaka 10 iliyopita mtu anayekula karanga hesabu yake kwa mwaka ilikuwa ni 300,000 kwa mwaka, miaka 10 iliyopita. Tafiti za kimagharibi, watu 30 thamani yake ilikuwa ni milioni 300 miaka 10 iliyopita. Si kazi mtu anafikiria kama ni kitu cha urahisi tu, ni kitu cha mtu karopoka kashiba ugali wake anakaa kwenye TV au ni redio. Si jambo la mchezo, ni jambo linahitaji umadhubuti na matumizi sahihi ya akili. Ninajua kuna mabilionia wako huko, ninajua wana mahusiano mema na watawala na wanasiasa, na wanasiasa wengi hasa wa Afrika wanapenda sana pesa kuliko utu. Huu ndio ukweli. Najua sio kila ukweli unasemwa, najua. Kwa nakwenda vitani nikiwa najua, nakwenda vitani nikiwa niko peke yangu, lakini mawazo na hekima za wazee wangu naamini siko peke yangu, na naamini na kwenda kuleta furaha zaidi kwa Waafrika wenzangu, na wataishi kwa matumaini mapya pasipo mashaka yote yale. Moja inaonipa faraja, sina tangazo kwenye TV wala kwenye maredio, tangazo linazungumzia, lakini kila kukicha nasikia simu kutoka kwenye kila kona ya Afrika, kwenye kila kona ya taifa langu. Watu wanataka ufumbuzi na wamechoka kula karanga. Naamini kwa uwezo wa Mungu Ananiinua kwa jitihada nilizozichukua, kwa maana ya kuzibariki jitihada nilizozifanya, lakini kubwa zaidi, maombi ya wanaoishi na virusi na waliopata mafanikio, maombi hayo yananipa ushindi wa kishindo ambao ninauona sasa. Kama napewa watu 100, watu watatu wanachelewa kupona, kwa nini nisiseme nimeweza? Kwa nini? Na bahati nzuri, kama ndugu yangu Kahama kule Kahama kapima mwenyewe ananitumia. Mi kazi yangu ni kupokea 70% napokea vipimo natuma kwenye YouTube yangu. 70% nafanya hivi. Ni 30% tu wanaonifuata au tunaokutana nao njiani katika ziara zangu tunapima. Asilimia kubwa wananitumia vipimo wanavyopima. Kwa hiyo kuishi bila mistari miwili tumeweza pasipo mashaka yote yale. Zingatia ushauri ule unaopewa na anayekupa vitu vitatu hivyo: Charmin T, 4A5, 4A9. Vitu vitatu tafadhali. Wasiliana moja kwa moja na T.R.Msigwa, si vinginevyo. Usiwasiliane na mtu mwingine. T.R.Msigwa ndo alipeleka ushuhuda wa kwanza Wizara ya Afya. T.R.Msigwa alipeleka ushuhuda wa pili Wizara ya Afya. T.R.Msigwa alipeleka ushuhuda wa tatu Wizara ya Afya tokea enzi za Jakaya, kabla hajaingia madarakani tunapeleka ushuhuda mpaka akatoka madarakani, mpaka akaingia, siku hizi kapewa jina baya sana, mwenda zake. Tunapeleka ushuhuda. Magufuli tunamshukuru sana, alipokea ushuhuda wetu kwa mapenzi makubwa sana, na hadi sasa tumemthibitishia kwa kumuonesha, tumepeleka barua yetu kwa rais wetu wa awamu ya sita kumuonesha tumeweza. Lengo letu ni nini? Lengo letu tutumie mali asili yetu kwa wale waliochoka kula karanga, au mtu achague ni dawa ipi atumie, asing'ang'anizwe tu na sera za kupata mtu atumie kitu fulani, hata kama kina mdhuru atumie tu. Hapana, tutachelewa kufika kwa sababu maarifa na mitazamo ya Waafrika wenzetu, lakini ukweli unapodhihiri, uongo unajitenga. Ukweli utazidi kuonekana, uongo utazidi kujitenga. Ukweli unaonekana vipi? Mfumo wa T.R.Msigwa ni kupoteza ule mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Kwa hiyo anapopima anajikuta na mistari miwili, anafata utaratibu, anapima anakuta na mstari mmoja, huna njia nyingine ya kumweleza. Lazima atakubaliana na T.R.Msigwa. Ndio maana kwa hili T.R.Msigwa hasemi sana zaidi ya kuonesha uhalisia wa kile kitendo, uhalisia wa kile kitendo. Na nimeweza, na lazima niseme tena, nimeweza na nimefunga tafiti zangu. Kwa hiyo video hii nitaituma kwenye YouTube yangu ambayo naamini inaonekana watu wengi, na nitaituma kwenye mitandao ya kijamii kuonesha tumemaliza na kuwaonya wale watu ambao wanataka kutumia 4A5 na 4A9 na Charmin T kama daraja la kuwatapeli wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania. Kijana huyu tutaweka picha yake, tutaweka na zile maelezo alikuwa na chati na wagonjwa, kuwaambia kijana huyu hatuko naye. T.R.Msigwa yuko peke yake kwa sasa, yuko peke yake. Baada ya kumaliza mfumo ninaotengeneza wa ulinzi, nitaanza kuingia rasmi katika utaratibu wa biashara. Ni dawa itakuwa inapatikana kila kona na sehemu maalum, au kujenga sehemu maalum, watu wa HIV, watu wa moyo, watu wa sukari na kansa na vidonda tumbo. Watakuwa wanakwenda sehemu maalum inayojulikana, inayotambulika, wanatibiwa hapo. Kuna kutoka kila kona.
Natengeneza mfumo huo. Mfumo huo ukikamilika, ndio siku nitayotangaza rasmi biashara. Leo nasema nimefunga tafiti yangu. Kilichobaki kwangu ni kutangaza biashara. Sikufanya utafiti kwa niaba ya kumridhisha profesa fulani au PhD fulani au msomi fulani. La, mtu atachagua akale dawa fulani au akale 4A9. Ni mapenzi ya mtu. Mahaba yake kula karanga ataenda kula karanga. Mahaba yake kula 4A9 atakwenda kula 4A9 na 4A5. Mtu mwenyewe aamue. Hilo ndo njia na kauli yangu ya mwisho. Nimalize kwa kusema maneno matatu tena. Neno la kwanza, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na nitaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa jitihada zote. Mzee wangu Sheikh Twaha aliwahi kuniambia, mwanangu, mufti anang'ang'aniwa mashati, yani Mungu anang'ang'aniwa mashati. Nikamuuliza maana yake nini? Kaniambia usichoki kumwomba Mungu. Ukiamka Mungu nipe, ukiamka Mungu nipe, Mungu atakuonesha njia ya kupita. Sintoacha kumwomba Mungu. Naamini hospitali tunayotarajia kuianzisha itayotambulika kama 4A9 African Trust. 4A9 African Trust. Tutaanza hata kwa chumba kimoja, lakini dhamira yetu tuwe na hospitali kubwa ya kisasa inayowahudumia watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vinaitwa ukimwi, na hayo niliyoyataja, yenye kuheshimika na yenye tija kwenye jamii yetu. Kwa mfano, namaliza maneno yangu, lakini lingine kuwashukuru wote walionisaidia kwa mara nyingine tena. Mwenyezi Mungu atawalipa, mimi sina cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu atawalipa, na tuendelee kuombeana ili tufikie katika dhamira tunayokusudia. Kwa mfano, so tunaona nimetengeneza kitu hii ya kwangu mwenyewe, lakini bahati nzuri mimi naambiwa sana na watu, Msigwa nile nini, Msigwa nifanye nini. Hii ni nzuri sana kwenye kusafisha mwili wako, masumusumu, maganzi, manini. Ukitumia hii kila kitu kinakuwa vizuri, na hata sumu zile za mwili, sumu taka zinakuwa safi. Wagonjwa wangu nitawashauri watumie kama ninavyotumia mimi T.R.Msigwa. Bismillahirrahmanirrahim. Ndio nilivyoanza kwenye 4A9, nilikuwa nakunywa 4A5, nakunywa Chamin Tea, nakunywa na hii nimekunywa. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.